Milolongo mirefu ndiyo taswira ambayo inaendelea kuremba vituo kadhaa vya kuabiria magari ya umma nchini, wasafiri wakisalia kuhangaika, wengi wakikosa kusafiri wakati waliotarajia. Mjini Nakuru, wasafiri walilazimika kukumbana na jinamizi la kungoja magari kwa muda mrefu.
Naitwa Steve, nasafiri nikienda Nairobi na nimengoja hapa from around 1:30 na saizi inaenda saa 9.
Na ili kuwatia moyo, ilibidi kampuni hii ya magari kuwawekea kituo cha muda cha mapumziko wasubiri. Taswira ilisalia ile ile mjini Mombasa, ila abiria wanaoelekea maeneo ya magharibi mwa nchi na wale wanaorudi jijini Nairobi hawakuwa na budi ila kulipa nauli ya juu baada ya wamiliki wa magari kuongeza nauli hiyo.
Fare imepandishwa juu kabisa, 2000 mpaka Nairobi, 2000, 2500.
Vilevile wengi walilalama kuhusu uhaba wa magari unaoshuhudiwa mjini humo, ikizingatiwa kwamba baadhi yao wanarejea kazini Jumatatu, siku ambayo pia shule zinatarajiwa kufunguliwa.
Nairobi kidogo wamepungua, lakini Mombasa wajua watu wengi walikuja holiday Mombasa. Kwa hivyo mpaka sasa bado tuna abiria wengi kidogo.
Na mjini Eldoret wasafiri walisalia kuhangaika kufuatia msako dhidi ya magari ambayo hayajafikia matakwa ya kuwa barabarani, ambayo iliendelezwa katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea Kisumu.
Just been told to alight from the vehicle. We don't know the problem with the vehicle. So we're just stranded here. We don't know when the vehicle will be released.
Msako huo ambao uliendelezwa na polisi kwa ushirikiano na mamlaka ya usalama barabarani ulinuia kukabiliana na visa vya ajali barabarani, haswa wakati huu ambao wengi wanasafiri.
We are urging the drivers and the passengers to be, the drivers, especially the drivers, to be very cautious on this road. Not because we are on the road.
Haya yanajiri huku msemaji wa serikali Cyrus Oguna akisema kwamba serikali imeimarisha hali ya usalama katika eneo la Lamu ili kukabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab, huku akihakikishia wasafiri usalama wao kufuatia shambulizi la kigaidi kwa mabasi tatu katika eneo la Nyongoro Alhamisi iliyosababisha vifo vya watu watatu.
Currently, we are providing escort to those road users in that area. So that is something that we are doing as a government.
Oguna vilevile anasema kwamba usalama umeimarishwa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi pamoja na walimu kutoka eneo la Boni wanaendelea na shughuli ya masomo bila tashwishi yoyote shule zitakapofunguliwa Jumatatu. Gloria Milimu, K24, Wikendi.